Kama ndoto kile nachokiona. Na silisema paka kifo hatutoachana.
Ndugu yangu, mimi nafsi yangu inauma ninapokuona wewe unadondosha machozi kwa matatizo ambayo unaweza hata kuyaepuka. Yule mwanamke usipokuja kuangalia atakuua na presha. Mimi naimba na wewe, maana wewe unaweza ukamwacha yule mwanamke kwa sababu wewe ndo mwanamume, kwa sababu hata hujamuoa. Hivyo vichenji, sijui mahali, sijui nini, unaweza ukapotezea ukatafuta mwanamke mwingine, maisha yakaendelea. Kwa sababu ukisema ung'ang'anie, atakuja atakupa malazi. Mimi nakujua vizuri, wewe una roho nzuri. Maana kile kitendo alichoonyesha kile, ingekuwa mimi ningeua mtu. Yaani nisingekubali kuona chumba ambacho mimi nalipa kodi wanaingia wanaume wengine na kitanda ulichonunua wewe. Na pia nina wasiwasi kuhusu yule mtoto. Wasiwasi wangu mtoto yule inawezekana hata sio wa kwako. Maana huko nyuma huko jinsi mlivyokuwa mnaishi hadi unampa mimba, inaonekana yule mwanamke aliziki na mwanamume mmoja. Ndio maana leo anatangatanga tu. Mara huyu anamleta ndani. Tena haoni hata aibu. Bora angefanya huko, lakini yeye anafanya kazi, analeta mpaka ndani, tena ndani kwako wewe. Ushawahi kuvuta hata picha majirani wanakuchukulia wewe mwanamume wa aina gani? Mimi lazima nizungumze, maana inanikeleketa, yani nafsi inauma, yaani maumivu nayaona mimi, na ninapokuona wewe unadondosha machozi kama hivyo, ndio inazidi moyo kuuma. Lakini hapa ninaongea, unashindwa hata kunijibu kitu.
Nyandu, unajua nampenda sana Mary. Na kitu kingine, watu waachani kwa kusalitiana, watu waachani kwa kugombana, watu hawaachani kwa kupigana, watu wanaachana pale mapenzi yanapoisha. Mimi naamini Mary hajakamilika, ni binadamu. Siku moja atanielewa mimi ni nani kwake, na ataelewa umuhimu wangu kwake. Lakini bado nampenda sana Mary. Siwezi kumwacha kwa sasa. Utanisamehe kwa hilo. Sipo sawa, naomba uniache kwa sasa.
Yaani bwana huyu kama wamekuja wamempa limbwata basi lile lile la tikati. Yaani amekuwa zuzu, na nitapofikia hapa nikija kumsalimia nitamkuta anaosha vyombo hapa. Yaani huyu ashakuwa zuzu. Mwanamke aoi Tanga. Yote ya wanawake wa Tanga. Mungu unisaidie. Bora nichukue Makonde mwenzangu tu nikae naye ndani.
Mpenzi wangu, naomba unisamehe. Sikukusudia kufanya vile. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Nakuahidi mpenzi wangu, sitarudia tena, haitojitokeza tena. Najua nilichokufanyia kimekuumiza, lakini naomba unisamehe. Nakupenda.
Kuishi bila wewe.
Mary, siku zote mapenzi ni hisia. Mapenzi kuvumiliana, mapenzi kuheshimiana, mapenzi kutunziana siri baina ya watu wawili. Nakupenda, nimekuheshimu, nimekujali, nilifanya kila kitu kwa mwanamke ambaye nampenda, lakini umenikosea sana. Chakula ambacho nakula mimi, utakuta kuna watu wakati ya kidogo na wenyewe wamekula. Hivi unadhani huko mtaani inaonekana mwanaume aina gani? Naonekana ni mjinga kiasi gani? Nimefanya yote kwa sababu nakupenda na nahitaji tumlee mtoto wetu. Hivyo basi usifanye vitu kwa kuniumiza. Fanya lakini nisione, kwa sababu nikiona mimi nina moyo. Unajua, nikwambie kitu Mary, mimi nakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Ni heri nionekane ni mjinga kwenye vikao vya wanaume kuliko kukupoteza mwanamke ambaye nakupenda. Tafadhali, nakwambia tena, tafadhali usirudie kufanya ujinga uliofanya mwanzo. Umeumiza sana moyo wangu.
Nakuahidi mpenzi wangu, sitarudia tena, sitakuumiza, siwezi kuishi bila wewe, nakupenda sana.
Mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja. Namuomba mtoto wangu.
Haiyeye, utanikumbuka. I gave you my life, I gave you my soul, everything about me. Baby, you know, nilikupenda sana. Mwenzenu nimevuna maboga shamba la pilipili ndo nawaza. Shukuru ya punda kumbe mateke.
Nyandu, unajua siku zote mapenzi hayashauriwi. Mimi nakwambia toka mwanzo kuwa Mary ananipenda sana. Na nimelitambua hilo kwa sababu nimekaa naye muda mrefu sana, nimezungumza naye. Unajua kuna binadamu aliyokamilika. Mary kaniambia kuwa hatoniumiza tena. Na nimsamehe kwa kila kitu alichokifanya, ili mradi tuendeleze maisha kama ilivyokuwa mwanzo. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuomba msamaha na mtu ambaye anakupenda au unayempenda. Mimi naamini Mary ananipenda sana na mimi nampenda sana. Unajua wakati ambapo ananiomba msamaha alikuwa analia. Naambia kuna Mary, naomba unisamehe. Najua nimekukosea. Siwezi kuishi bila wewe baba. Na mimi ni binadamu. Unajua moyo wangu umepata amani kubwa sana. Na naamini kwa Mary ananipenda sana. Na nakuhakikishia hawezi kurudia ushenzi aliofanya mwanzo. Na kaniahidi hivyo. Basi nikikaa mimi na usipende kumuongelea mwanamke ambaye nampenda Nyandu. Kuna wakati naumia. Unajua kuna kauli moja uliniambia pale kuwa usikute yule mtoto sio wangu. Kila wakati nikikumbuka ile kauli naumiza sana moyo wangu. Na wakati zaidi nikimwangalia yule mtoto anaonekana kabisa kafanana na mimi. Hata vinywele, sura, rangi kidogo. Alafu leo unaniambia sio mwanangu. Umefanya vitu vya kuniumiza bwana. Naomba isijitokeze tena kuwa hivi.
Msela wangu, tatizo lako unatumia hisia. Mwanamume anapotaka kupambanua majambo, yeye huwa anatumia akili. Hiyo nafasi unayompa kwa sababu hisia. Siku zote hisia huzungumza uongo, kwa sababu hisia inaongoza na ridhaa. Maana yake kama unampenda kweli upendo ule wa dhati, maana yake wewe uko tayari kuridhika na hali yoyote. Hiyo ndio hisia. Lakini ninavyojua mimi akili, Kazi yake ni kupambanua majambo. Haijawahi kumukuongopa. Labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho babu yangu aliniambia. Kuwa tabia ya mtu inakuwa kama ngozi. Yaani wewe ipambe, jaribu kuipamba unavyoiweza hiyo ngozi, itarudi tu katika hali yake. Huyo leo amekuomba msamaha, hata kesho akija akikosea tena, atakuja tena, atakuja kwa unyenyekevu kweli kukuomba msamaha. Lakini kumbuka atarudi kule kule tu.
Nilijinyima nikampa riziki, kaniki haisafiki kwa jiki. Tabia yake hiyo, tabia yake hiyo haitajiriki.
Kwa hiyo hapo kazi kwako kupambanua majambo, tumia akili, achana na mambo ya hisia.
Yaani kuna wakati mpaka naogopa kuomba ruksa kwa sababu uzuri uliokuwa nao. Unajua mpenzi, mimi nakupenda sana na nakuamini sana, na kila wakati nikienda na msikitini, baraka zangu, heri zangu nyingi sana nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Natamani siku moja mimi na wewe tuzeeke pamoja, na kama kuzikwa tuzikwe pamoja, kwa sababu nakupenda sana. Na nikuombe radhi tu, samahani kwa hichi nitakachotaka kukuambia mke wangu. Mimi nimepata simu ya dharura, nahitajika niondoke niende Morogoro mara moja, na huko naweza nikakaa wiki 3 au mwezi hivi. Kwa hiyo nimeamua kuzungumza nawe mapema ili mradi baadaye sihitaji lawama tena. Ulishaniahidi toka mwanzo kuwa umebadilika. Naomba mama uweze kunitunzia tunda langu. Sihitaji chakula na chakula mimi na kila mtu apate. Naomba niwe special kwenye maisha yako. Sitochelewa kurudi. Naelewa umenizoea sana na utanimisi sana, lakini nafanya kila kitu kwa sababu yetu mimi na wewe pamoja na mtoto wetu. Na imani kesho iliyokuwa njema inatengenezwa na leo. Tafadhali naomba baraka zako.
Mimi nimekuelewa mpenzi wangu. Huko uendako usisahau. Kumbuka umeniacha na mtoto. Nawe ni mwanaume wa ndoto zangu. Tayari tuna mtoto. Tunatakiwa tumtengenezee mazingira ya upendo na tuna amani. Sitamani akute tuna mifarakano yoyote baina yangu mimi na wewe. Tumtengenezee mustakabali mzuri wa maisha yake. Kumbuka tunakupenda. Mimi na mtoto wako tunakupenda.
Sawa, ila binti yangu akiamka mwambie baba yake nampenda sana na nimeenda kutafuta kwa ajili yake. Natamani siku moja ajivunie kuwa na baba kama mimi na mama kama wewe. Tusiwe mzigo kwenye maisha yake. Nakupenda wewe, nampenda na mwanangu. Acha mimi niwahi. Sawa mama,
Sawa.
nikutakie siku njema.
Misi.
Nakumisi pia. Bye.
Ah, baby, mimi sikutoi, mke mtoto kalala.
Usijali. Bye.
Bye.
Hivi Nyandu, unadhani triki yako itakuwa ipo sawa kweli? Kwa sababu mwanamke wangu nimemwambia takriban wiki 3 au mwezi mzima sitokuwa nyumbani. Na yeye kaniambia kuwa ananipenda sana na hataweza kuniumiza. Na nimefanya yote kwa sababu yako ya mpango tulioupanga. Isije ikawa sio kweli na nikawa nimekuamini wewe rafiki yangu. Nadhani unajua nampenda sana mke wangu. Sio, unanielewa? Na sihitaji kuachana naye. Na akaniambia kuwa tabia ya kishenzi hawezi akairudia. Unajua hapa tunacheza patapotea eh? Haya.
Ngoja nikwambie kitu bwana Soma. Yaani yule mwanamke Hawezi kubadilika. Na leo leo utanasa kwenye mtego. Yaani hata itimii siku tatu. Leo jioni mimi nitajitahidi nitaenda. Ila nikienda pale kila kitu kitakuwa sawa. Nitakupigia simu, utasikiliza vyote na utakuja utanishika mgoni wako. Yule hawezi kubadilika. Hata siku hiyo. Labda nikuulize swali moja. Wakati unamuaga mkeo na unaondoka ili uende safari yako, alitia uzito wote au kukukataza kwenda hiyo safari?
Hapana. Alisema kuwa ninavyoondoka nisiwasahau. Na yenyewe ananipenda sana. Na nilipomwangalia usoni, anaonekana kabisa anataka kulia kwa jinsi gani anavyonipenda na ananihitaji. Sidhani kama kapenda mimi kuondoka nyumbani. Anatamani muda wote kuwa na mimi kwa sababu ananipenda.
Mwanamke yoyote mwenye upendo wa dhati na mume wake hawezi yeye akarizika tu kwa haraka haraka akatoka na akasema kaumia moyoni, lazima angeukataza tu. Yaani kuumia yaani sura kitu gani? Yaani sura ndio iwe kitu ambacho wewe kinakufasiri. Sura anaweza akaigiza tu, lakini angekukataza. Ndio maana amekuruhusu uondoke kwa haraka, maana yake yeye apate nafasi ya kuingiza vibwana vyake pale ndani. Yaani yule leo leo ndo tanijua mimi Nyandu marafiki yako nipo sahihi. Yule mwanamke atakupoteza ndugu yangu. Leo leo jambo letu linatimia.
Sawa. Kila kitu nakuachia wewe. Ili mradi nione wewe na yeye nani sahihi kwenye maisha yangu.
Basi sawa, nimekuelewa. Ngoja mvua inyeshe tuone wapi panavuja.
Babe, nimefurahi leo.
Awe, ndo kazi yangu hiyo.
Sio wewe mtamu.
Acha nimependa pia.
Sijawahi kupata mwanamke kunifurahisha kama hivi.
Kweli. Natamani kila siku ikajirudie hii kitu.
Unasema kweli au ndo unanichoa?
Nimependa sana.
Asante.
Hivi ninashindwa kuelewa. Hivi wewe mwanamke wa aina gani? Yaani unajaribu kumuonyeshea dharau mtu ambaye anakupambania na kudaka wewe hao vijana suruali hata ieleweke. Na hivi huyu atakupa nini? Yaani mimi msela wangu anapambana. Yaani anatoka sasa yupo huko Morogoro vilimani huko anapambana, anapigwa na baridi. Lakini wewe unashindwa hata kusamini. Hata shukrani huna. Waona hiki kitanda ambacho yeye kapambana kununulia ulale wewe na mtoto. Yaani leo unaleta mwanamume. Yaani usiposhukuru kidogo, yaani hata kikupa kingi uweze kushukuru. Yaani mimi roho inaniuma. Maana mimi msela wangu yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Lakini wewe
Usimwage mchele kwenye kuku wengi. Mimi ni mwanamke mtamu sana. Najua hujawahi kuonja ladha yangu. Nataka nikuonyeshe kidogo.
Naona kama ndoto, Nachokiona na silisema paka kifo hatutoachana. Umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifi.
Kweli kisicho riziki hakiliki. Kisicho riziki hakiliki. Nilitoka kuongea nini nawe? Nimezungumza nini nawe? Kama ulikuwa unipendi, unihitaji, unataka kunipotezea muda, ina haja gani ya kuzaa mimi nawe? Mary, unajua nakupenda sana. Basi upendo wangu kwako usiwe adhabu, isiwe fimbo kila muda unaniadhibu. Unajua kuna wakati nasema vibaya na marafiki zangu kwa mtaa, kwa sababu naheshimu hisia zangu kwako. Okay. Katoka mtu kaingia mtu. Unajua Nyando mimi ni rafiki. Kwa hiyo ukazani ukimpa rushwa ya ngono ataficha machafu unataka kuyafanya. Nilikupenda, nilikuthamini, nilifanya kila kitu juu yako. Nadhani hata huyo mtoto ambao tumezaa mimi na wewe usikute sio wangu. Ni triki na njama ambazo umenifanyia ili bado nitumie kifedha tu. Napambana usiku na mchana kwa ajili yako, lakini wewe uko mbali kwa ajili yangu. Nyando, wewe ni rafiki bora sana kwangu. Uliniambia na leo najionea kwa Mary sio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Asante sana rafiki yangu.
Bwana Somo, yaani mimi ndo nikiwa na maono. Naona huyu mwanamke mimi niliona toka kitambo. Ndio maana nikakwambia hapa hakuna kitu, na ungechelewa kidogo ndio ungejua maana aliyesema neno. Ungenyandua huyu Bwana Somo.
Nisikilize Mary, sihitaji chochote kile kwenye maisha yako. Sihitaji unipigie simu, sihitaji unitafute. Fanya kama mimi na wewe hatujawahi kuonana. Nyando, tuondoke rafiki yangu.
Yeah, remember me. Yeah, utanikumbuka. Yeah, you go remember me. Yeah, utanikumbuka. I gave you my life, gave you my soul, everything about me.
Nini?
Baby, you know.
Nimekosea kila muda.
Mwenzako nimevuna maboga shamba la pilipili ndo na shukuru ya punda kumbe mateke. Nimepotea jangwani, sina ramani, sijui pa kutokea. Mizani ya mapenzi hivi ni aje unapima eti nilijinyima nikampa riziki, kanika isafiki kwa jiki. Tabia yake hiyo, tabia yake hiyo habadiliki.